Karibu katika kurasa za mwanzo au kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Lowassa atoa maelezo mengine ziara ya Ikulu, asema alimwambia Magufuli uamuzi wake wa kuihama CCM na kujiunga Chadema haukuwa wa kubahatisha. Sumaye aichambua ziara hiyo, asema kosa lililofanyika ni kuzungumza mambo ambayo yaliumiza wengine. Habari nyingine nasema BOT yaonyesha utegemezi wa bajeti umepungua. Na habari nyingine nasema watu 11 wafa ajalini Kagera, JPM awafariji wafiwa. Na habari nyingine nasema waziri aambiwa daktari mmoja anahudumia wagonjwa 300. Mashinji aeleza tofauti yake kiutendaji na Dr. Slaa. Singida United yaishika pabaya Simba. Huo ni katika upande wa michezo. Na habari nyingine katika gazeti nasema chama tawala nchini Liberia chamfukuza rais kwa madai ya kuhujumu ustawi wa chama. Askofu Kakobe ahojiwa tena TRA kwa saa 3 kuhusu utajiri wake. Askofu Kakobe ahojiwa tena TRA kwa saa 3 kuhusu utajiri wake. Na gazeti Mwananchi na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema simanzi, mwendokasi wa haisi ulivyopoteza roho za watu 11, Magufuli awalilia akitoa agizo kali. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Siri ya mafanikio saratani yaanikwa. Siri ya mafanikio saratani yaanikwa. Na habari nyingine nasema wahalifu nchini wazidi kuzingirwa. Serikali yaridhia hatua zilizochukuliwa IPP Media. Na katika upande wa michezo gazeti linasema kocha Simba ataja siri ya Singida. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Rwanda Tanzania zapanua wigo wa biashara ajira. Habari kamili katika ukurasa wa pili. JPM atuma rambirambi vifo 11 ajali ya basi malori. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema kikao kizito marais Afrika Mashariki mwezi ujao. Taasisi ya moyo Jakaya Kikwete yatibu 64,000. Na habari nyingine nasema wasichana wang'ara mitihani nchi za Afrika Mashariki. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ni Lowassa tena, Lowassa tena. Atoa kauli nzito msimamo kwenda atoa msimamo mzito, atoa kauli nzito msimamo kwenda kwake Ikulu. Karume Mtatiro waeleza wanachoona waonya. Profesa Baregu, Profesa Safari wamtaka afunguke. Mbowe atoa msimamo, kamati kuu ya kaa kumjadili. Hivi kweli inaingia akilini nikae saa nzima kumpongeza rais kweli? Na habari nyingine katika gazeti nasema halmashauri ya Butiama inavutafunwa. Hilo ni gazeti la Jamhuri tarehe 16 mwezi wa kwanza 2018. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema haisi ilivyoua watu 11. Reli ya Kagame JPM ya waibua wachumi. Makonda awasha moto Dar es Salaam. Amwagiza mambo sasa kuwanasa wote walionadi nyumba ya mjane. Gazeti maalum kabisa kwa makala za tiba. Hili ni gazeti Tabibu lenyewe linasema fahamu tiba ya magonjwa 10 kwa kula bamia. Yamo kisukari, saratani, presha, hamu ya tendo. Na habari nyingine inasema maajabu ya majani ya mlonge kwa mtoto. Afanikiwa kupunguza uzito kilo 500 hadi 250. Na habari nyingine nasema mfyulisi hutibu homa ya manjano. Hilo ni gazeti la Tabibu. Basi hilo ndio gazeti letu la mwisho kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, burudani na siasa, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Asante sana.